Sasa kumekuwa na ukinzani mkubwa sana kati ya waziri wa Israeli ndugu Benjamin Netanyahu na rais wa Marekani Donald Trump baada ya ukinzana kutokana na kauli ambayo ilikuwa imetolewa. Trump alikuwa anasema Gaza inakabiliwa na njaa kali. Donald Trump alikuwa amesema baada ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kusisitiza kuwa hakuna kitu kama hicho. Alipoulizwa iwapo anakubaliana na Netanyahu kwamba ni uongo kusema Israeli inachochea njaa huko Gaza, rais wa Marekani alikuwa amejibu akasema, sijui. Watoto hao wanaonekana kuwa na njaa sana. Hayo ni mambo ya njaa kweli. Akizungumza wakati wa mkutano na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer huko Scotland, Trump alikuwa amesema hakuna mtu anayefanya jambo kubwa huko. Eneo lote ni fujo. Niliambia Israeli labda wanapaswa kufanya hivyo kwa njia tofauti. Maoni yake yalikuja baada ya mkuu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya kibinadamu kusema kiasi kikubwa cha chakula kilihitajika ili kukabiliana na njaa ambayo inapatikana huko Gaza. Siku ya Jumapili, Netanyahu alitupilia mbali madai kwamba Israeli iliwaua kwa makusudi raia wa Gaza, jambo ambalo lingekuwa uhalifu wa kivita. Akasema ni uongo ulioje, hakuna sera ya njaa huko Gaza na hakuna njaa huko Gaza. Alikuwa ameongezea kwa taarifa ambayo alikuwa ametoa. Tunawezesha misaada ya kibinadamu katika muda wote wa vita kuingia Gaza, vinginevyo kusingekuwa na Wagaza, na kilichozuia usambazaji wa misaada ya kibinadamu ni Hamas, alikuwa ameongezea waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Netanyahu alisema kusitisha kwa misaada ya kibinadamu kwa jeshi la Israeli kuna maanisha Umoja wa Mataifa hauna visingizio vya kutokusanya na kusambaza misaada yote kutoka kwenye vivuko. Acha uongo, acha kutafuta visingizio, fanya unachopaswa kufanya. Siku ya Jumatatu usiku, ofisi ya Netanyahu ilisema Israeli itafanya kazi na makundi ya misaada Marekani na mataifa ya Ulaya ili kuhakikisha kiasi kikubwa cha misaada ya kibinadamu kinatiririka huko Gaza. Hivi sasa kila mmoja amekuwa na kauli yake kati ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na rais wa Marekani Donald Trump, kila mmoja akivutia kwake. Netanyahu anasema Gaza hakuna njaa, lakini rais wa Marekani alipoulizwa akasema njaa ipo Gaza kwa sababu watoto ukiwaangalia unajua moja kwa moja wanakumbwa na njaa. Hakuna kitu ambacho unaweza kukificha kwenye hilo.